Demolition victims, especially in Nairobi slums, are not a happy lot since the Nairobi Metropolitan Services started demolitions of houses claimed to be on road reserves. A number of them now are spending sleepless nights pondering on how to sustain themselves.
Tutachukua barabara zenyewe.
Future Mukiri is among the affected. Mukuru kwa Reuben has been his home since childhood after his family ran away from ethnic clashes in Molo.
Kutoka nizaliwa hapa Nairobi, nikiulizia history hatukukuja peke yetu. Kulikuwa na more than 70 to 200 people wale walitoroka hiyo clashes until today. Hizo shamba zote zilinyakuliwa na Wanandi huko na hiyo conflict. Until today mimi ushago najuanga ni hapa, sina pipe nyingine naweza ita ushago.
Being a slum dweller, the father of two is decrying numerous challenges, with the demolitions adding to his troubles.
Kama sasa mahali naishi ni ile tu naishi for sijui kama barabara iko hapo ama hakuna, kwa sababu kuna mtu amekatiwa nyumba more than 5 times. Unakuja unapimiwa futi moja, unaambiwa barabara imefika hapo. Today umebomoa, umeita mafundi, umewalipa, wamerudisha nyumba nyuma. After 2 days, 2 foot tena rudi nyuma. Umeita mafundi, wamekuja wamebomoa, umechukua loan mpaka ya kulipa fundi. Na ni nyumba ya is a temporary structure hizi za mabati. Imebidi tena umeita fundi amebomoa. Hizo more than 5 times imetu cost. Ila hali ukiangalia ile maisha tuko nayo hapa is very poor.
And just like other victims, Mukiri has much been exposed to COVID-19 by the situation.
Unaambiwa stay home, nawa mikono, kaa kwa nyumba. Hiyo nyumba ndio inaondolewa na serikali. Na serikali, so it's like serikali inajikula na maneno zake. Inakwambia kaa kwa nyumba, nyumba yenyewe ndio hiyo, hao wenyewe ndio wamekuja kuiondoa. Na time yenyewe ni time ya lockdown na ni time ya curfew.
The plight of the demolition victims is now attracting attention of the civil society organizations and community leaders who are faulting the government for the exercise without taking their needs into consideration.
Element of public participation has been ignored, and what is happening is that forced evictions are on the increase. We have no compensation. Nobody cares about alternative resettlements for these particular communities.
We expected maybe that we were supposed to be given a notice. We are supposed to be invited, no matter how.
Kama sasa niko na miaka 55 na mimi ni mzaliwa wa hapa. Tunaomba rais wetu, baba mwanzilishi wa taifa ya Kenya, Mzee Jomo Kenyatta, akiva alituacha hapa hapa.
And even as the government insists that its move is to develop infrastructure in such areas, the locals maintain that proper framework was not followed.
We can't have most vulnerable communities being homeless. We can't have people losing their livelihood, and yet we are in the middle of a crisis, and yet nothing is being done regarding this situation.
For now, the group is calling upon for compensation as long as the implementation of a moratorium on forced evictions in the country.
Hayati Mzee Moi, nadhani wakati alikuwa anafungua Imara Daima Estate, kuna msemo aliongea akasema hata wale watu wako pale chini Mukuru waangaliwe, hata wao wakae vizuri.
Now, thousands of residents living in informal settlements here in Nairobi decry a number of challenges following the evictions by the NMS, and now they want a proper framework to be implemented in order to resolve the conflict between the locals and the government. Nickson Kisaka, K24, from Mukuru kwa Reuben, Nairobi County.